Watu karibu 590 wanachama wapya ambao leo wamejiunga na chama cha wananchi CUF. Na mimi nakubaliana, leo ni siku ya historia Makunduchi kabisa. Leo ni siku ya historia Makunduchi. Wanachama zaidi ya 590 wamejiunga na chama chetu. Waheshimiwa wananchi, na hii tumshukuru Mwenyezi Mungu. Yote haya yanafanyika kwa sababu ya nini? Mwenyezi Mungu sasa anaifungua nchi yetu. Sawa sawa. Kwa hivyo hatuna budi kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Lakini katika shukurani nisiwe mwizi wa fadhila. Na washukuru wananchi wa jimbo la Makunduchi kwa kunitunukia zawadi adhimu, kofia ya kiua ambayo nafikiri wengi mnayotolea mate hapa. Mate yanatoka hapa. Lakini ni zawadi simpi mtu hii. Sawa sawa. Kwa sababu anayethamini ni zawadi kubwa sana. Lakini pia nawashukuru sana wananchi kwa kunikabidhi ufunguo wa kufungua kufuli ambayo ishatiwa mafuta. Ukitia ufunguo inafunguka kwa cha wenyewe. Mara moja tunafunguka. Haya. Tukishaifungua nchi yetu, amri niliyopata ni kwamba nikishaifungua ikawa wazi, tukapata mamlaka kamili, basi niifunge kwa loki tatu, sawa sawa, ili mamlaka yasije yakatoka. Sawa sawa. Sawa sawa, waheshimiwa wananchi, nataka niseme kwamba mnachokifanya sasa hivi wananchi wa Zanzibar, kuja pamoja, kuungana pamoja, mnamtia kiwewe mtawala. Sawa sawa. Mnamtia hofu mtawala. Sawa sawa. Leo mtawala anashindwa kukaa kitako akabuni sera nzuri, sera ambazo zitawavutia Wazanzibari. Badala yake wanakaa chini wanapanga njama za hujuma. Basi sasa hiyo maana yake hawa ndiyo mata wa maadraka. Sawa sawa, mata wa maadraka. Chama cha siasa kikongwe kuliko vyote katika nchi. Leo mnashindwa kukaa mkabuni sera, mkabuni maneno mazuri ya kuambia Watanzania, Wazanzibari. Kila mkikaa kwenye majukwaa kazi yenu ni matusi. Kila wakikaa nini kazi yao nini? Matusi, au sio? Lakini kama vile matusi hayatoshi, sasa ni hujuma. Wamechoma matawi yetu katika wilaya hii ya kusini na ya kati pamoja na kaskazini A. Juzi wameitia moto ofisi yetu nzuri kabisa ya jimbo la Dimani. Wameitia moto. Wanadhani vitendo hivyo vitawasaidia. Yaguju, wimbi hili halizuiliki tena. Sawa sawa, ni wimbi zito hili, halizuiliki tena. Nataka niwaambie wananchi, nataka niwaambie hasa wanakafu, hawa wanafanya haya kwa sababu wanataka watuchokoze. Sawa sawa.
Wanataka na sisi vile vile tufanye vitendo vya kihuni kama wao. Sawa sawa. Sisi ni watu tuna akili zetu. Sawa sawa. Sisi ni watu tuna malengo. Sawa sawa kabisa, hawawezi wakatutoa katika malengo yetu. Sawa sawa. Wanadhani wakitukana na sisi tutapanda majukwaani tujibizane. Nyie tukaneni we, ulimi hauna mfupa. Sawa sawa. Wache watukane, sisi tunasonga mbele. Sawa sawa. Kama alivyosema Edi Riyami, matokeo ya matusi yao ni haya. Sawa sawa. Sasa kama na sisi tutatokezeka na sisi tutajibu matusi yao, basi wananchi wa Zanzibar watatuona na sisi vile vile ni wapumbavu, pengine kushinda wao. Sawa sawa. Kwa hivyo hakuna kujibu tusi hata moja. Sawa sawa. Hakuna kujibu nini? Tusi hata moja. Sawa sawa. Wala mtu asifikirie hata siku moja, asifikirie hata siku moja kusema amechoma tawi letu na sisi tukachome yao. No. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeingia kwenye mtego wao, kwa sababu wanataka yaje malumbano hapa, yaje mapambano hapa, ili watutoe kwenye malengo. Sawa sawa. Nyinyi mko tayari kutoka kwenye malengo? Mko tayari kuletwa kwenye malengo? Basi waachieni, wamekwisha. Sawa sawa. Maana wanapokutana na kiongozi wao mkubwa, ikawa lugha kama kila mmoja atafute panga, kila mmoja atafute shoka, haya nini hayo? Twajiandaa kwa mapinduzi. Mapinduzi ya nini? Mtaka kumpindua nani? Manake kafu anachukua nchi. Washakubali kushindwa. Sawa sawa. Washakubali nini? Kushindwa. Sasa hivi hata ile kusema kwa kujiamini CCM hana tena. Sawa sawa. Kazi yao ni hiyo, kuleta uchochezi, kutaka wagawa wananchi, wakati wao wanatugawa, sisi tunataka kuwaunganisha Wazanzibari tuwe kitu kimoja. Sawa sawa. Mmoja wao nasikia akasema Maalim Seif simpendi, namchukia kweli kweli. Mimi namwambia nampenda yeye sana, kama navyowapenda Wazanzibari wote. Sawa sawa. Nampenda sana kwa sababu kunichukia anajipandisha pressure mwenyewe tu. Sawa sawa. Sawa sawa. Chuki zake haziwezi mimi zikanidhuru. Sawa sawa. Yeye mwenyewe ndiye atafanya nini? Ataumia katika nafsi yake. Sawa sawa. Kwa hivyo tunasema sisi tuendelee na lile ambalo tumekusudia na si jingine isipokuwa kuhakikisha Zanzibar inapata mamlaka kamili kabisa. Sawa sawa. Inapata mamlaka nini? Kamili. Waheshimiwa wananchi, wanasema wana kura ya maoni. Wana kura ya maoni kuamua kama katiba walioipendekeza ipite ama isipite. Sawa sawa. Tarehe 30. Mimi nina mashaka. Mimi nina mashaka kama kura hiyo ipo, lakini ikiwepo, sisi tushatoa msimamo wetu kwamba wananchi wasende kujitokeza kupiga kura. Sawa sawa. Kwa nini hata ukenda, nilimsikia jana kwenye kongamano mmoja anasema wananchi wende kwa sababu tu wengi, tukipiga hapana haipiti. No, hawa washaadhimia, watafanya kila njama ipite katiba ile. Sawa sawa. Ukenda wewe hata ukipiga hapana unaihalalisha. Sawa sawa. Kwa nini uihalalishe kitu haramu? Uko tayari wewe kuhalalisha kitu haramu? Kwa hivyo waachieni wenyewe. Sawa sawa. Na jengine nataka niwaambie, mlifahamu vizuri wananchi, vyombo vya habari Vyombo vya habari vikitoa vipindi vyao juu ya katiba pendekezwa, wanasema kwamba serikali inawataka wananchi wapige kura ya ndio. Mimi najiuliza vyombo vya habari, serikali ipi hiyo? Serikali ipi hiyo? Kwa sababu serikali iliyoko madarakani Zanzibar ni serikali ya umoja wa kitaifa, ina wajumbe kutoka CCM, ina wajumbe kutoka CUF. Sawa sawa. Na mimi ni mjumbe wa serikali wa baraza la mawaziri wa Baraza la Mapinduzi. Hatujakaa hata siku moja katika kikao kikuu cha serikali tukaijadili katiba hiyo. Sijui wenzangu kina Mwalimu Abubakar, nyewe mmewahi kusikia? Mheshimiwa Fatma umesikia wewe? Mheshimiwa Nasor umesikia wewe? Hatujakaa hata siku moja kuijadili katiba hii tangu hatua ya mwanzo, tangu ulipokuja rasimu ya kwanza, tangu ije rasimu ya pili, mpaka imekuja hii katiba ipendekezwa. Hata siku moja serikali ya Zanzibar nayojua mimi haijakutana kujadili katiba. Sawa sawa. Kwa hivyo waseme kwamba kinachowataka wananchi waipigie kura ya ndio katiba hii ni Chama cha Mapinduzi, sio serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sawa sawa. Hili mulifahamu vizuri wananchi, mulifahamu vizuri, sio msimamo wa serikali. Msimamo wa serikali unajulikana wazi kwamba CUF hata siku moja hatuko tayari kuisaliti nchi yetu na Wazanzibari. Wao washaiuza nchi yetu, wao wamekuwa madalali kule Dodoma, wasitutie na sisi katika udalali huo. Udalali wao wenyewe peke yao. Sawa sawa. Waachie wao wende, waendelee kuichuuza nchi yetu, na sisi tupo kuilinda Zanzibar. Sawa sawa. Wao wanaichuuza, sisi tunafanya nini? Wakilazimisha kuipitisha katiba hii, na waambiani wananchi itakwama tu. Sawa sawa. Hata wakatangaza kwamba imepita kwa 90% itakwama. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili katiba ile iweze kutumika ni lazima katiba Zanzibar nayo ifanyiwe marekebisho. Sawa sawa. Lazima katiba ya Zanzibar ifanyiwe nini? Marekebisho. Na ili ufanye marekebisho katiba ya Zanzibar unahitaji wajumbe wasiopungua 2/3 katika baraza la wawakilishi. Sasa wajumbe 2/3 katika baraza la wawakilishi CCM hawana. Sawa sawa. CCM hawana, sisi tuko kule. Sawa sawa. Kwa hivyo nyinyi watazameni tu hiyo siku wanaosema sasa turekebishe, tufanye marekebisho ya katiba Zanzibar, vijana wenu, wawakilishi wenu hapo watasimama kidete kuyapinga marekebisho. Kwa hiyo marekebisho hayawezi kupita na katiba hiyo haiwezi kutekelezeka Zanzibar. Sawa sawa. Haiwezi kutekelezeka wapi? Zanzibar. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi wananchi, madam CUF ipo na CUF ipo kwa ajili yenu na CUF ipo kwa ajili ya nchi, tutailinda nchi yetu. Sawa sawa. Tutailinda nchi yetu. Hawa wanakwambieni kwamba katiba nzuri, sijui hewe nyanya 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 nyanya, na kubwa kubwa wanakwambia mafuta yashakuja kwetu. Mafuta gani yaliokuja kwenu? Nikizungumza na mtaalamu mmoja aliyebobea wa mambo ya mafuta, akanambia hivi, nyewe Wazanzibari sijui jinsi gani, ili kwanza mafuta haya yawe yenu na hao makampuni ya kuchimba waridhike kwamba ni yenu, lazima kwamba mipaka ya Zanzibar ijulikane. Sawa sawa. Sasa katiba inayopendekezwa wamekataa kuitambua mipaka ya Zanzibar, na CCM wa Zanzibar wamekubali kwamba Zanzibar mipaka yetu isitambuliwe.
Nani anakuja? Nani atakuja kuwekeza? Lakini la pili kubwa zaidi, wanasema kwa mujibu wa katiba hii pendekezwa, hii katiba pendekezwa hii, 80% ya mapato ya mafuta yatakayochimbwa Zanzibar yatakwenda bara. Kwa nini? Kwa sababu mambo yote yanahusiana na kodi yako chini ya serikali ya Muungano wa Tanzania, hayako chini ya serikali ya Zanzibar. Kwa hivyo 80% yatakwenda wapi? Yatakwenda bara. Halafu wanakuambia tumepata mafuta. Mafuta gani? Mafuta gani? Ile kutolewa tu hawakujua kuna mambo mengine mengi. Kumbe wenzao wanawatega na wajinga ndio wali wao. Sawa sawa. Wajinga ndio nini? Wazanzibari, tumshukuru Mwenyezi Mungu ipo CUF. Sawa sawa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ipo CUF. Mambo haya hatuyakubali hata siku moja. Sawa sawa. Leo wanasema ni katiba nzuri. Niliwaambia Mnazi Mmoja pale kwamba sisi kuna mashirika ya ndege ya Uturuki, shirika la ndege la Qatar, waliomba ruhusa waweze kutua Zanzibar, lakini kwa sababu mamlaka ya anga yako chini ya Muungano, mamlaka ya anga wakakataa kutoa ruhusa. Lakini Kilimanjaro sawa yende, sawa sawa, wakitaka Mwanza sawa yende, lakini sio Zanzibar. Mungu barik, Mungu barik. Baada ya kulikemea hili Mnazi Mmoja, baada ya mimi kulisemea kwa ukali Mnazi Mmoja, siku ya tatu waliwaambia Qatar, haya ruhusa mnapewa. Sasa mpaka lini sisi Zanzibar, mpaka lini tuwe twende tunakabambelezi? Mpaka lini? Mpaka lini? Waheshimiwa wananchi, Zanzibar ina rasilimali za kutosha. Zanzibar ina rasilimali za kutosha za kubadilisha maisha ya kila Mzanzibari anayeishi hapa. Tatizo, tuna viongozi wasiona mbali, tuna viongozi wasiojali maslahi ya wananchi, tuna viongozi wako pale kwa ajili ya kushibisha matumbo yao basi, lakini mambo yako ya wananchi si yao, mambo ya wananchi sio yao. Sasa mimi binafsi ni muumini kabisa, na mara nyingi nikisema CUF ikichukua serikali, bei ya bidhaa muhimu zitateremka mara moja, kwa sababu naamini kwamba tukiwa tunatekeleza kwa vitendo, sio kwa maneno. Wenzetu wamesema kwa maneno tu, lakini tutekeleze kwa vitendo sera ya bandari huru. Sera ya bandari huru tuitekeleze kwa vitendo. Kwanza tukitekeleza sera hiyo, mameli yatamiminika Zanzibar kwa wingi kabisa, sawa sawa. Na kumiminika kwa meli, maana yake vijana wetu wengi wataanza kupata kazi nyingi, sawa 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 sawa. Lakini pia kwa sababu ushuru ni mdogo au haupo, bidhaa hizo zitakuwa rahisi sana, sawa sawa. Atanufaika kila Mzanzibari, sawa sawa. Kwa hivyo nikisema kwamba inawezekana bidhaa zikashuka, wao wananisuta kwa sababu wao hawana fikra, hawana mawazo, sawa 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 sawa. Unahitaji vision, unahitaji kusema unaitaka Zanzibar ya aina gani, sawa sawa. Leo mama yangu wa Makunduchi, mama yangu wa Makunduchi hapa, tangu enzi za Adam na Hawa, Kazi ya mwanamke wa Makunduchi ni kufukia makumbi, akapata usumba, akasokota nini? Kamba. Mikono asema imejaa mizizi, mama huyo asema mwenyewe. Sawa sawa. Dunia imebadilika. Sasa hivi dunia imebadilika. Sasa hivi kwa kweli tunasema ni zama za science na teknolojia. Kuna teknoloji ambayo kumbi lako hutobidi kulifukia tena, wenyewe mashini litachambua sawa sawa, ipatikane usumba ukae kule na yale makapi yakae kule, sawa sawa. Halafu mashine hiyo hiyo ukaenda sehemu nyingine inafanya hiyo kamba wenyewe. Wewe mama unaajiriwa kwenye kazi yenye heshima, sawa sawa, kwenye kazi yenye nini? Yenye heshima. Hivyo ndio tulivyokusudia CUF kuyabadilisha maisha ya Mzanzibar, sawa sawa. Zanzibar, nasema tena, tuna rasilimali za kutosha kabisa. Tunachohitaji ni serikali yenye muono, sawa sawa, serikali yenye kujidhatiti, sawa sawa. Vipi tuna vijana wetu wengi hawana ajira, hawana kazi kabisa kabisa, hawana kazi. Mimi nasema kwa kweli, kwa fursa zilizopo Zanzibar, ikiwa tuna serikali makini, hiyo inayokuja Oktoba inshallah, serikali inayokuja lini? Oktoba inshallah, itakuwa na watu makini, watu wenye vision, watu wenye kuona mbali, sawa sawa. Tutawaalika wawekezaji na kila mwekezaji atapenda kuja kuwekeza Zanzibar, kwa sababu tutakaochukua sisi na wawekezaji waaminifu, wale ambao hawaji kutoa rushwa hapa, sawa sawa. Sio watoe rushwa, waje yeye mwenyewe yuko safi kabisa, na tutamuundia mazingira safi kabisa. Kwa hivyo kuna kila sababu ya kuweza kuwashawishi wawekezaji hao wakajenga viwanda vidogo vidogo na viwanda vya saizi ya kati, ili vijana mpate kuajiriwa kwa wingi kabisa, sawa sawa. Sekta ya utalii peke yake inaweza kuchukua vijana wengi. Sekta ya bahari mpaka leo mnavua wapi? Hapo Maji Maranga, au sio? Mpaka leo mnavua wapi? Maji Maranga. CUF tunataka vijana wetu tuwafundishe, tuwape zana, tuwape vyombo, sawa sawa. Chombo na meli yako ndogo, boti yako ndogo, ndani na mpaka friji, sawa sawa. Unakwenda unakaa baharini siku tatu siku nne, unavua na kusanya samaki, haribiki kwa sababu kimo kifriji mule, sawa sawa. Wanatunzwa, sawa sawa. Meli au boti ambayo ina bedroom, sehemu ambayo utapumzika ulale, unalala, sawa sawa. Yaani unafanya kazi na zana za kisasa kwa mazingira mazuri kabisa, sawa sawa. Kwa hivyo watu wangapi wataweza kuajiriwa katika bahari, sawa sawa. Tutawafundisha watoto wetu, tutawapa ufundi vijana wetu waweze kuajiriwa katika kila aina ya kazi Zanzibar, sawa sawa. Kwa hivyo tunavyokusudia tukisema tunataka kubadilisha maisha ya Mzanzibari, tumekusudia, sawa sawa. Tunataka kuleta mageuzi ya kimaisha, mageuzi ya kijamii, mageuzi ya kiuchumi katika Zanzibar, sawa sawa. Nalotaka wananchi tuwe makini. Oktoba 2015 hakikisheni mnaichagua CUF kuendesha nchi yenu, sawa sawa. Mko tayari?
Mko tayari? Mutaichagua CUF? Mutaichagua CUF? Haki.
Anatupa huyu.